Habari za asubuhi, karibuni sana Ayo TV asubuhi ya leo ya siku ya Jumatano ya tarehe 6 ya mwezi wa 3 mwaka 2019 katika kuangalia vichwa vya habari mbalimbali kupitia magazeti ya Tanzania ambayo ametufikia leo hapa mezani kwetu. Upo na mimi Alice Tupa ambaye nitaletea habari hizi zote zote kupitia magazeti haya ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Karibuni sana, na kwa siku ya leo ninaanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti hili likiwa na habari inasema viongozi dini watoa tamko ni kuhusu ulinzi kwa watoto, wakuu wa BAKWATA CCT TEC waungana na kutaka usalama wao udumishwe. Ndio habari kubwa kupitia ukurasa mbele wa gazeti la Nipashe kwa siku ya leo, kama inavyoonekana habari hii ikiendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Vile vile hakimu airisha kesi mshtakiwa kuwa chakari ni habari nyingine ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa tatu. Lakini kusuka kunyoa rufani ya Mbowe ni habari nyingine hiyo pia kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Lakini vile vile kuna habari inasema wagonjwa wajisaidia kwenye mifuko ya plastiki. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa tatu. Wafungwa mahabusu 340 wanaishi na VVU. Vile vile mtuhumiwa ujambazi ajisalimisha polisi. Na habari ya michezo kupitia ukurasa wa gazeti la Nipashe inasema Aussems hajiamini Simba bila Okwi. Zote hizi ni habari mbalimbali kupitia ukurasa wa gazeti la Nipashe, na habari hizi zote zinaendelea kupitia kurasa mbalimbali za ndani mwa gazeti hili. Basi pata nakala ya gazeti hili la Nipashe kwa siku ya leo Jumatano kwa habari zote hizi kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe vile vile habari mbalimbali za michezo za kimataifa na kitaifa zinasema kocha wa Simba Aussems hajiamini Simba bila Okwi, aachwa Dana Juuko, Mlipili Ndemla, Zahera aipa ushindi kwa Jesaura, aiombea ishinde ili Tanzania. Ni habari ambayo imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema kwamba Modric yasema Ronaldo ugonjwa la Real, lakini Cavani kuikosa Man United leo. Popadi atoa siku 9 Singida United, lakini Ronaldo njia panda mbio kiatu cha Serie A. Ni habari zote hizo mbalimbali za michezo kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili basi kwa habari hizi za michezo zote kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tunalo pia Tanzania Daima, sauti ya watu, ilikuwa na habari kubwa inasema Lissu amgonga nyundo 13 Waziri Kabudi adai ni profesa wa sheria asiyejua sheria. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Vile vile kuna habari inayosema kwamba mzee CCM amtaka Lowassa amrudishie kura yake. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 5. 340 wakutwa na VVU magerezani ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Lori la mahindi lililoibwa Dodoma sasa lapatikana. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 3. Katika ukurasa wa 4 kuna habari inayosema hatima rufaa ya Mbowe Matiko leo. Vile vile Simba hapa Algeria bila Okwi. Zote hizi zikiwa ni habari mbalimbali zinazopatikana kupitia ukurasa wa gazeti la Tanzania Daima zinazoendelea kupitia kurasa mbalimbali za ndani mwa gazeti hili. Habari za michezo kwa siku ya leo kupitia ukurasa nyuma gazeti hili la Tanzania Daima zinasema kwamba Simba ya paa bila Okwi, vile vile Malinzi Mwesigwa kuhojiwa TAKUKURU Machi 8, Serengeti Boys kujiuliza kwa Australia leo Uturuki, lakini hatima Man United Ulaya ni leo. Zote hizi ni habari mbalimbali kupitia ukurasa nyuma gazeti hili la Tanzania Daima. Habari za michezo utazipata na kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili. Uhuru kweli daima pia kwa siku leo tukiliangalia kupitia ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema DPP ashushia rungu vigogo waliokula mbegu DC. Mchakato waanza, wataifisha mabilioni walioyahifadhi katika benki ya NMB tawi la Msasani, DCB tawi la Uhuru na KCB tawi Samora. Pia nyumba Manzese, Kinondoni, Ukonga, Mwanza, magari 11 yakiwemo mawili Land Cruiser, Nissan Terrano, Pajero, Ipsum. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambayo imepewa kipaumbele na gazeti la Uhuru, ambapo habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Vile vile kuna habari inasema uhaba mabasi mwendo kasi wazua balaa. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa tatu. Kashfa za wizi uzalilishaji mabinti za tikisa chuo kikuu. Hii habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Lakini watuhumiwa wengine mauaji Njombe kotini.
Mabilioni ya mwagwa, barabara lami Kigoma, dawa kuzima uvuvi haramu yapatikana. Zote hizi zikiwa ni habari mbalimbali zinazopatikana kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Katika ukurasa nyuma gazeti hili la Uhuru vile vile habari mbalimbali za michezo zinasema kwamba Simba ifunika JS Saoura, lakini Kindoki amtembeza kifua mbele Zahera, Sanchez kukaa nje miezi miwili. Zote hizi ni habari mbalimbali za michezo za kitaifa na kimataifa zinazopatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru. Mwananchi limeandika mgonjwa wa ukimwi aripotiwa kupona, habari inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Lakini Mashinji asema Lowassa alituacha na mshangao kurejea CCM. Maiti akutwa msituni akiwa na Biblia, Rosari huku amepiga magoti. Habari nyingine inasema wanufaika wa mikopo elimu ya juu wadaiwa shilingi bilioni 277. Zote hizi zikiwa ni habari mbalimbali kupitia ukurasa wa gazeti hili la Mwananchi ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi, habari za michezo kwa siku ya leo zinasema kwamba ligi mabingwa Afrika, Okwi yaiweka Simba pabaya, vile vile Yanga kumenoga uchaguzi Machi 24, kocha Singida United adai kushindia ndizi mbivu maji. Zote hizi ni habari mbalimbali. Pata nakala ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo Jumatano, basi kwa habari hizi kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tuangalie habari ambazo zimeandikwa na gazeti la Mtanzania. Gazeti hili liko lina habari inasema mambo sasa asema jalada la Mo mikononi mwa DCI. Msemaji wa polisi asema lipo kwa mwendesha mashtaka wa serikali. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa gazeti hili la Mtanzania. Vile vile kuna habari nyingine inasema kwamba Benki ya Afrika yaipa serikali mkopo wa bilioni 589 za kujenga barabara. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 5. Habari nyingine inasema matumaini mapya dawa ya ukimwi. Utafiti waonyesha mgonjwa wa pili amepona virusi hivyo, hajaonyesha dalili yoyote ya kuwa na VVU kwa miezi 19 sasa. TACAIDS wasema wanaisubiri WHO waseme wafanye kwenye mazingira. Tanzania virusi vya ukimwi vimeathiri takribani watu milioni 37 duniani kote. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 19 gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine inasema NEC yaongeza vituo vya kupigia kura mwaka 2020. Habari hizi zote mbalimbali basi utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo Jumatano. Tuziangalie sasa habari za michezo na burudani. Habari hizi zikisema kwamba rekodi zilizobeba matumaini ya Simba Sport Club Algeria, lakini Zahera ikomalia ubingwa TPL, P Diddy ajilaumu kushindwa kumuoa Kimpota. Zote hizi ni habari mbalimbali kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo. Basi unaweza kupata nakala ya gazeti hili. Jamvi la Habari kwa siku ya leo limeandika anaunganisha taifa, aishangaza dunia kuungwa mkono na wapinzani wake wa uchaguzi mkuu. Sasa taifa kuzungumza lugha moja, maendeleo kwanza, vyama baadaye. Habari kubwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine inasema kwamba serikali kutumia bilioni 589.26 kujenga barabara Kigoma, na habari nyingine mbalimbali kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Jamvi la Habari utazipata na kuendelea kwa kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili. Katika ukurasa wa nyuma habari za michezo kwa siku ya leo tukizitazama zinasema kwamba IFAB yabadili baadhi ya kanuni za soka, lakini TAKUKURU inataka kumhoji Malinzi baada ya ushahidi kutolewa. Marefa DRC kuzihukumu Simba Sport Club na JS Saoura. Mechi ya Taifa Stars dhidi ya Uganda haijulikani itapigwa wapi. Vile vile Juma Nyangi wa Alliance kukumbana na adhabu. Wimbo wa Rayvanny Tetema waitikisa chati za BBC. Habari hizi zote utazipata kwa kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Jamvi la Habari kwa siku ya leo. Tuangalie habari mbalimbali kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Risasi. Ilikuwa ni gazeti la Udaku kwa siku ya leo. Habari mbalimbali kama zinavyoonekana kupitia ukurasa wa mbele na katika ukurasa wake wa nyuma vile vile unaweza kupata nakala ya gazeti hili la Udaku la Risasi kwa habari hizi zote kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tuangalie habari ambazo zimeandikwa na magazeti ya michezo. Tunalo gazeti la Dimba pamoja na Mwanaspoti. Gazeti la Dimba kwa siku leo limeandika bilioni 2 kuisuka upya Yanga, Okwi Nyoni Salamba waisubiri AS Vita da. Vile vile kuna habari unasema Zahera ataja siri ya ubingwa Yanga. Habari inaendelea kutoka ukurasa pili. Simba ishika pabaya JS Saoura. Habari inaendelea kutoka ukurasa wa pili. Vile vile Mourinho aipa Liver siri ya ubingwa. Neymar ni mwendo wa bata tu, lakini Paris ipeleka Zidane Chelsea. Zote hizi ni habari mbalimbali za michezo za kitaifa na kimataifa kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la michezo la Dimba. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba vile vile habari za michezo za kimataifa zinasema tuliza akili, Tuchel awashauri wachezaji PSG kutoidharau Man United, lakini vile vile Manchester United kufanya maajabu dhidi ya PSG. Hebu cheki rekodi zao. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili la Dimba basi kwa habari hizi mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Mwanaspoti limeandika Simba hakuna kuremba, sura za kazi kumaliza Mwarabu mapema tu. Kikosi cha Simba kimeondoka huku kikipania kusaka rekodi mpya nyumbani kwa Waarabu. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Zahera asema tulieni Simba kitu gani? Vile vile Yanga Sport Club kumenoga uchaguzi Machi 24, Wazungu Singida United njaa kali washindia ndizi mbivu. Zote hizi zikiwa ni habari mbalimbali za michezo, lakini Simba Sport Club ya mtema Okwi da. Hizi zote habari za michezo kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti utazipata na kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la michezo la Mwanaspoti kwa siku ya leo ya Jumatano. Habari za michezo za kimataifa kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo zinasema kwamba miujiza Man United eti imedai itapindua meza kwa PSG bwana, lakini Man United kulipa pound 100 milioni kwa Sancho. Zote hizi habari mbalimbali za michezo za kimataifa utazipata na kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Mwanaspoti. Basi kwa siku ya leo tumefikia tamati katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo kwa habari mbalimbali. Usisahau vile vile kutembelea website yetu ya millardayo.com na kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.